Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea, tutazungumzia maudhui ya al-ihtifal bil maulid an-nabawi al-sharif, mazazi matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza tutaeleza asili ya jambo hili na historia yake, limeanza wapi, nani kaanzisha, na mwanzo ilikuwaje ilipoanza, alafu maelezo ya baadhi ya wanawachuoni wanaoliunga mkono jambo hili na wale wanaolipinga. Alafu tutaelezana sura zinazokuja mpaka hapa nilipofika sasa hivi. Hapo zamani nilipoanza kwa watu kuvaa nguo nzuri na kujipamba na kupewa zawadi watoto za pipi na halua, watu wakakusanyika wakafurahi, likaja kaja likasogea, watu wakawaimba imba imba na kuyonga kidogo, likasogea hivyo hivyo, laja tu laja hilo limekwenda mpaka sasa. Hebu pige japokuwa ngoma moja hapo, ikapigwa ngoma moja, ikaongezwa nyingine, mara firimbi imeingia, hivyo hivyo, firimbi, ngoma, kucheza, tusicheze bwana, cheza hivyo hivyo, jambo limekwenda mpaka sasa limekuwa limetoka nje ya udhibiti sasa. Hivyo wanapocheza mpaka wale wenyewe wanashangaa, ikiwa sasa mpaka ibilisi ashangaa, ibilisi ashangaa, yeye ndiye anahimiza cheza kweli kweli kwa mambo ya maajabu kabisa, na wakirushwa wengine, hiyo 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 hatuikubali hiyo. Mashehe wao sasa hamuikubali kwa nini? Si ana furaha yule, msimzuie. Katika viuno na nini, wajifunga vibwebwe wanaume. Hiyo hiyo hapana, madrasa yoyote itakayofanya hivi hatukubali kabisa. Ule ni mlango umeshafunguka, watu wanapita tu. Haya, ikaja matarumbeta, piano, magita na nini, vyombo vya muziki vikawekwa pale, watu wakapiga, wakaimba, zikaimbwa nyimbo zilikuwa zikiimbwa kwenye taarabu huko na kina Umm Kulthum, zikaimbwa mpaka mwisho zimekuja keki za birthday ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende hivyo, twenda tu, sio tutafika wapi? Mwingine atakuja kuvunja rekodi, atakuja 200,000, 1000, hivyo hivyo mambo yanakwenda tu. Trend ndio lishawaka hapo, hakuna kulisimamisha mpaka ufungwe mlango wa bid'a. Mnaelewa? Na wote kullu yad'i waslan bi Laila. Sasa kuna haja ya kuzungumzia mambo haya kwa insafu kabisa, kwa sababu ni mambo yananasibishwa na dini. Yananasibishwa na dini kivipi? Kwa sababu watu wanadai mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mahaba ya kumpenda Allah na mtume wake ni katika ibada za moyo. Tumesoma katika mambo ya ibada, tena ibada mahdha. Jambo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ibada za kikauli na ni ibada mahdha. Sasa watu wakianasibisha mambo haya na Uislamu, ikawa taarifu na maana ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe wakubali kusoma maulidi, wayakubali hata kama usome, lakini uwe wayakubali. Kama huyakubali, wewe ni katika maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe kama wayakubali, wewe ni katika ahbabu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo iko haja ya kuzungumza, na tunaposema maneno haya kwamba tutazungumza, haina maana kwamba ukishazungumza muhadhara huo ndio maulidi yatakufa, itakuwa imekufa, hayapo tena katika hii dunia. Ingekufa pombe, ungekufa nguruwe waliotajwa wazi wazi katika Qur'an, lakini mpaka leo kila siku watu wazua namna nyingine ya kuwafuga na kuwazalisha nguruwe na watu wala, na imesema wazi tu katika Qur'an, hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmul khinzir. Innama al-khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali ash-shaytan. Lakini bado pombe zanywewa kwa aina zake, lakini ni munkari, utakatazwa tu. Atakayeelewa ataelewa, ambaye hakuelewa basi halazimishi. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Mengine tumeacha kwa sababu ya wakati, lakini mtarejea katika yale ambayo tumeyafafanua huko nyuma insha Allah. Kwa sababu hizi dakika chache zilizobaki kufika saa 3, kama kuna vijiswali viwili vitatu hivi naweza kuviuliza. La hakuna, tuswalini tuangalie mengine. Ulirejea maneno ya Sheikh Saleh Ali Sheikh, msikilize, umeelewa vizuri? 40 kwa asilimia 30. Wafikum barakallah wa iyyakum.
Swali langu na vipengele kama vitatu. Kwanza, Mtombo univumilie kwa sababu nitazungumza kwa usulubu kama wa wale wenye kupinga, ili yani wale wanaotetea, ili jawabu lake liwe na maelezo ambayo huenda pia nao wakaelewa kwa uweredi zaidi. Katika watu uliowataja ambao wanaigusia bid'a ni huyo bwana wa Kenya. Mara nyingi huwa anatumia shubuhati nyingi ambazo mtu kama hajawa makini sio rahisi kuweza kuibabajua. Mfano wake ni hapo alipokuwa ananukuu maneno ya Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari. Katika maneno ya Ibn Hajar rahimahullah, mwanzo katika kuielezea kullu bid'atin dalala, akawa ameweka kaida kwamba kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu bid'atin dalala, akasema ni qa'idatun shar'iyya kulliyya bimantuqiha wa mafhumiha, jambo ambalo nadhani mtu yoyote anayesoma maneno ya Ibn Hajar kwa insafu lazima atagundua kwamba bid'a zote ni dalala, zile ambazo zinazonasibishwa na dini. Sasa katika kipengele ambacho ni shubha ambacho ningependa ukitolee maelezo ni pale Ibn Hajar alipomnukuu yule mwanachuoni nadhani umemtaja Izzu ibn Abdissalam aliposema walmubahatu, katika kugawa zile bid'a katika aqsamu al-khamsa, akasema walmubahatu kalmusafahati aqiba salati subhi wal asri. Hapa kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyasoma ni kwamba kuna ibada ambazo ni ibadatu mahdha alafu ni mutlaqa, lakini pia kuna ibadatu mahdha ambazo ni muqayyada, ambapo kwa mujibu wa maelezo tukiileta hii musafaha, musafaha ni ibada ambayo imewekewa kaidi katika upande wa pale kusalimiana kwamba watu watafanyiana musafaha,
Musafaha ni ibada. Musafaha ni ibada.
Inaingia katika zile anwaa ambazo zimetajwa kwamba yani ulieleza kwamba ibada, kuna ibada ambayo inaingia katika ibada.
Endelea, nitakuuliza baadaye.
Kwa hiyo hii almusafaha ambayo ulipotajwa katika kama mifano, akawa ameuwekea kaidi kwamba ni baada aqiba salati subhi wal asri.
Salati subhi na baada salati.
Sasa ufafanuzi ambao nilikuwa nauomba ndio hilo swali ambalo ulikuwa unataka kuniuliza mimi, ambalo lengo langu wewe ndio utoe maelezo haya kwamba je, huu musafaha hauingii katika hizi ibada mpaka Ionekane kwamba yenyewe inaingia katika zile aksamu za bid'a ambazo tumeona kwamba wanachuoni na kuigawa bid'a katika zile aksamu, mara nyingi wanakusudia ile bid'a lughawia. Sasa je, hii musafaha inaingia katika kipengele kipi hapo? Barakallahu fikum. Hiki ni kipengele cha swali la kwanza ambalo nilikuwa naomba ufafanuzi huo.
Musafaha sio ibada mahdha. Musafaha ni katika mambo kama itakuja katika sura ya ibada basi itakuwa si katika ibada ghairu mahdha. Lakini suala la kuhusisha, kulihusisha na ibada, suala la kuhusisha musafaha na ibada ya alasri au baada ya salati alfajri inahitaji dalili, kwa sababu mambo ya ada na mengineyo ambayo si ibada au hayawi ibada ila kwa nia, kuyahusisha katika mweko fulani kutahitaji dalili au kutahitaji kwanza kuhojiwa. Kwa nini hiyo ni baada ya salati alfajiri isiwe baada ya salati dhuhuri mathalan? Sasa kama kuna itikadi ya kuitakidi kwamba kwa sababu Khidri anaweza kututembelea katika swala hizo, Al-Khadir sahibu Musa kwamba bado yuko hai, kwa anapita kwenye swala hizo za alfajiri na alasiri, kwa hiyo tukipeana pengine unaweza kumpa mkono wewe, pengine wakati mimi nakujua wewe ni fulani na wewe ni fulani, lakini naweza sijakawa ndio huyu Khidri leo, kwa hiyo nampa mkono yeye. Kama ni hivyo, ni maneno tunazungumza, sidhani kama masheikh wao wanasema, ki watu wa kawaida husema maneno hayo. Yaani jambo likihusishwa kwa sababu ya afdhalia, ni jambo la kawaida tu kwamba kuna afdhalia katika kufanya jambo hili katika ibada fulani, tutafanya jambo fulani ambalo halikuwekwa katika sheria kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah, ile itakuwa ni bid'a, hata kama ilikuwa ni jambo la ada, kwa sababu innal adiyati min haythu hiya adiyya la bid'ata fiha wa haythu tudau mawdi'a at-ta'abbud yadkhuluha al-bid'a au tadkhuluha al-bid'a. Mambo ya kiada kwa kuzingatia kuwa ni ada haingiliwi na bid'a, lakini atakapowekwa muweko au mahala mwa kuabudu na watu wakajikurubisha nayo, basi anaingiliwa na bid'a. Sasa kama ni hili na litaingia huko. Kwa hiyo wanawachuoni, kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wafahamu, wanawachuoni anaweza akalijuzisha jambo fulani ambalo wanawachuoni wengine wanaliona kwamba jambo hilo halifai. Si ipo hivyo? Hawa wanasema halali, hawa wanasema haramu, ikhtilafu si iko hiyo? Basi hivyo hivyo katika mambo ya bid'a, mtu asije akashangaa. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanaweza kuliona jambo fulani lafaa, ni jaiz au ni sunna, lakini wengine wakaliona ni bid'a. Hilo jambo lipo, ikhtilafu kama hizo zipo, lakini sasa usije ukasema watu wasiojua sasa ndio wanachukulia mambo tofauti. Kwa vipi? Waona kwamba maadamu ni ikhtilafu ya wanawachuoni basi hakuna inkar. Wana maneno hayo yanayozungumza si kweli, atapingwa pale. Umefahamu? Na kinachozingatiwa pale sasa ni hoja, na miongoni mwa hoja ni ile misingi walioiweka wanawachuoni, yani misingi ambayo imechukuliwa kutoka kwenye dalili za kisheria ambayo wao wenyewe wameikubali misingi hiyo. Kuna baadhi ya wanachuoni wamekubali kwamba al-aslu fil ibadati al-manu, na miongoni mfano mwa watu walioipinga salatu raghaib ni nani? Al-Izz bin Abdussalam, sio? Al-Izz bin Abdussalam akakhilafiana nani? Na Ibn Salah. Ikawa kuna musajala ilmiya. Ibn Salah sema yafaa, Al-Izz bin Abdussalam sema haifai, bid'a. Akaandika kitabu akamjibu, akaandika kitabu akamjibu, mpaka walipokuja zama za kina Imam Nawawi sasa wakaandika, wakazungumza maneno kwa ukali, bid'a ile ikafa. Lakini kwa kitu gani walikuwa wakimjibu Ibn Salah? Kwa ile misingi walioiweka. Sasa mwanawachuoni atakapokuwa amelihukumu jambo kwamba hili jambo lafaa, Kwa jitihadi yake, wengine kwa jitihadi yao kaona halifai, na dalili zikathibitisha kwamba halifai ni katika bid'a, basi huyu mwanachuoni kama yeye mwanachuoni atapewa udhuru kwa lile alilolizungumza kwa sababu ya jitihadi yake. Wala yajuzu ittiba'uhu fi dhalika, na wala haitajuzu kumfuata yeye katika hilo. Na tunaposema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar, haina maana kwamba kwa sababu huyu amesema jambo fulani la bid'a ni sunna au ni jambo linalofaa basi tayari atakuweka fi an-nar kama wanavyotuambia watu. Kwa ina maana na yeye bin swala fi an-nar. Uelewa mdogo sana katika mambo ya. Sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim haya mambo kayazungumza kwa uzuri kabisa. Hii ibara niliyozungumza hapo kama taqarraba ila Allah bi shay'in, hii akazungumza mpaka akasema fala yajuzu ittiba'uhu fi dhalik. Haya maneno katika Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim kazungumza vizuri, akaja nayo yale maneno, akaja nayo, akaja nayo mpaka akafika kwenye fata'dhimu al-maulid wa ittikhadhuhu mawsima. Sheikh Saleh jana kama msikiliza, ni katika maneno ambayo nimemuelewa vizuri, anasema katika kawaida ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anapozungumza, kwanza yuassil al-mas'ala thumma yastatrid bidhikri al-ashbah wan-nadhair. Ndivyo alivyo Ibn Taymiyyah. Anaweza kuzungumza hapa kaida fulani, wewe unatakiwa ushike kwenye taasili, msingi wake aliojenga kajenga katika nini, alafu anataja na istitradi. Sasa istitradi unataja nadhair ya masala, kuna haya kuna hii fulani kasema, ananukuu sana Sheikh Islam maneno ya wapinzani na maneno ya wengine katika ule mtangulia, ili asije kaonekana kwamba ametafarrad yeye katika fatwa hiyo masala haya. Akiweka msingi hapa utakuja kumuokota baada ya safa 40. Kwa kuna uzito kabisa katika kusoma vitabu vyake, vinahitaji umakini. Miongoni mwa masala ni hili na kuwa mwanachuoni watu wametofautiana, huyu asema sunna, huyu asema bid'a. Je, tutamhukumu kwamba huyu alisema sunna kwamba ni mubtadi, amezua, kwa hiyo dalala au dalala fi nar, kama wanavyotuambia watu? La, hatusemi hivyo sisi kwamba kila aliyefanya bid'a motoni. Hakuna anayesema maneno hayo, kila aliyefanya bid'a motoni. Kwa hiyo hao wanaoingiza mpaka baba zao, babu zao, mashehe zao, wote wanaoingiza motoni wote. Maneno ya kijahili kabisa ambayo hayafai kutamkwa na mtu anayejua ilmu. Haya, uliza swali lingine.
Naam, jazakallahu khairan. Maelezo uliyotoa yamevipangua na baadhi ya vipengele ambavyo nikusudia kuviuliza.
Nilijua unaelekea huko.
Kwa hiyo umenifilisi.
Mpe mtu mwingine aulize kama ana maswali. Leta tu maswali tuangalie kama kuna maswali ambayo kujibu sasa hivi au mengine yatakuja kujibiwa kwenye darasa itakayokuja.
Ustadh, afwan, katika swala la kupeana mikono kuna nususi inaonyesha kwamba watu wanapokutana wakipeana mikono kuna kusamehewa madhambi, na wakizungumza aima kama kina Imam Nawawi rahimahullah, yeye anazungumza wazi kwamba ni sunna inda almulaqat kama hivyo. Kwa hiyo ukiachilia sehemu ambayo imetajwa, kwa sababu kule tulisoma katika zile kawaid, jambo lilikuwa ni ada yao wao kupeana mikono wanapokutana. Yani kama hii sura za humu, watu wengi sidhani kama wanafanyia dini, lakini tumekuta kiasi ambacho mtu ukisalimia kama ukutoa mkono ni sura kama umekosa adabu, yani ndio jamii yetu zilivyo. Sasa baadaye ni kuja nasi ikaonyesha kwenye kukutana mkipeana mikono madhambi yanapukutika, ikaondoa sasa ile uasili.
Ni ibada.
Kwa hiyo sisi tutabakisha ukiachilia kwenye kukutana katika hali nyingine ndio kama hizi. Je, mwisho wa swala. Kwa hiyo itakuwa sasa tukiachilia kwenye kukutana, sehemu nyingine zitazobaki zote itarudi kwenye ule ada. Kwa hiyo sisi tutapinga kama hapa, kwa nini yeye ataje swala ya alfajiri na asi, kwa nini isiwe ya dhuhuri? Kwa sababu kama ni hivyo watu wanakutana pia. Mfano, mara moja tulikuwa tunazungumza Miaka kidogo imepita miaka, lakini nilizungumza mimi bid'a hii nikataja hadithi ambazo ni maudhu'a zimewekwa. Mtu mmoja akasema sisi tunapeana mikono wakati wa alfajiri kwa sababu tumepoteana usiku kucha. Kwa hiyo kuamka kwamba tuko hai tumekutana, basi sasa pia katika mkabili kaambia basi pia inabidi baada ya isha, kwa sababu watu wanaenda kwenye shughuli zao mbalimbali. Kwenye isha mnakutana tena kabla ya kwenda majumbani. Kwa hiyo utakuta kwamba yani hazistahimu zile ile misingi unayotegemea. Kwa hiyo sisi tutabaki kwamba inda almulaqat, kwa sababu kuna nasi ya kupukutika madhambi ili limetajwa
Wakati wa kukutana watu kupeana mikono ni sunna.
naam.
Nikisema ni sunna itakuwa ni ibada.
Sehemu nyingine ije sasa. Naam.
Ibadatu mahdha au ghairu mahdha?
Naam.
Ibadatu mahdha au ghairu mahdha? Ghairu mahdha.
Sasa itakuwa ghairu mahdha kwa sababu haiwezi,
Tunaweza kusema ni ibada ghairu mahdha kwa sababu mujarrad wuqu'i suratiha,
sababu watu wapeana mikono huku sura ambayo haijulishi kwamba ni ibada.
lakini watu wakikusudia kama vile ziyaratu al-aqarib, kutembelea ndugu, ni ibada ghairu mahdha. Naam, wakati umesogea sana. Naam, katika maswali hapa kuna mmoja anauliza kuhusu salatu tasbih. Swala ya tasbih wamekhtalifiana wanachuoni juu ya kuthibiti hadithi yake. Katika mambo ambayo pia kuyazingatia, wakati mwingine wanachuoni wanaweza kutofautiana juu ya kuthibitisha jambo fulani ni sunna au kusema ni bid'a, au wanasema sunna au hawa wanasema bid'a. Hili linaweza likatokana pia kwa sababu ya hadithi, ikhtilafu juu ya hadithi imethibiti au haijathibiti. Kwa miongoni mwa mambo ambayo wanachuoni wamekhtalifiana juu ya kuthibiti kwa hadithi yake ni hadithi ya swala ya tasbih. Wako katika wanachuoni wanaikubali kwa kusema kwamba hadithi imethibiti, na wako ambao wanasema haijathibiti hadithi hii kwa sababu pia mtindo wake umekhalifiana kadha. Maneno yako mengi katika haya, sikumbuki kwa haraka sasa hivi lipi ambalo lina nguvu, nahitaji kutazama, lakini ni jambo ambalo limeingia khilafu tena mpaka kwa wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Man kana indahu ilmu falyukhrijuhu, aliye na elimu nalo basi anaweza kutoa, lakini nafahamu kwamba khilafu baina wanachuoni juu ya anasema, je, kile ambacho alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuinua mikono Safa na Marwa, mtu asipofanya asipoinua ni bid'a, atakuwa amekhalifu sunna, amekosa fadhila, ila atakapoitakidi kwamba kufanya kutokunyanyua ndio sunna, atakuwa amefanya bid'a. Lakini mfano katika swala sisi kuna sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono hadhwa mankibaihi, wakati wa takbiratul ihrami, wakati wa kurukuu, na wakati wa i'tidali, na sehemu ya nne wa inda ar-raf'i min at-tashahhud au ila ar-rak'ati ath-thalitha, ila ar-rak'ati ath-thalitha au min at-tashahhud al-awwal. Ukinyanyuka pale utanyanyua mikono katika sehemu nne. Pametokea khilafu pia baina ya sehemu hiyo ya nne kuhusiana na nafi. Je, nafi hiyo ni al-muhaqqaq au ghairu al-muhaqqaq? Sasa tuliwahi kuzungumza siku za nyuma kidogo. Kwa hiyo mtu akaacha mathalan kunyanyua mikono katika sehemu hizo, hadhwa mankibai, imetokea tukasahau au kaamua kuacha tu, hapati madhambi, lakini atakuwa amekosa fadhila, hawezi kulingana sawa na yule aliyenyanyua. Lakini akiitakidi kwamba hii sio sunna, sunna ni kutokunyanyua, atakuwa sikafanya bid'a. Na hadithi zimethibiti kwamba alikuwa akinyanyua, yarfa yadayhi hadhwa mankibaihi, sawa. Na wengine ambao walikuwa kusema inda kulli raf'in wa khafd, lakini kunyanyua katika sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyanyua mikono, kama tulivyoona tulizungumza katika majlisi zilizopita, Suyuti alivyozungumza kuhusu watu kunyanyua mikono kwenye khutba za Ijumaa katika bid'a, Asema tunasikia kuwa kuna athari kwa baadhi ya masahaba wakiwa wanadhihirisha basmala ahyana. Je, ni kweli? Naam, ni kweli. Abu Huraira alikuwa akidhihirisha, na yeye anaegemeza kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezi kuwa kwamba katika bid'a, kwa sababu yeye anaegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiasi ambacho wanawachuoni wanasema hili litafanyika ahyana. Nasallallahu ta'ala at-tawfiq was-salam. Masala ya elimu ni mengi na ni marefu sana, huwezi ukayadiriki yote, lakini katika kile yale mambo ya msingi watakiwa uwe na misingi madhubuti ya kukuongoza. Ukiona hizi takhabutat zinazopatikana kwa baadhi ya walinganizi, hakuna kitu kingine, kwa sababu wamekosa misingi. Wenyewe wanasema tuna misingi sisi madhubuti. Waona mtu labda akiwa jua kutia irabu ndio kashajua dini, kumbe ni vitu tofauti kabisa. Kuna watu wasijue hizo irabu wazivutia bangi huko Misri, na hawajui chochote katika dini, jua nao kweli kweli, lakini avuta bangi hazimsaidii kitu. Lakini hatusemi hivi kwa ajili ya tazhidan lihadha alilm, lakini tunasema hivi kuonyesha kwamba hizi elimu za ala ni wasail za kukusaidia wewe kufika katika njia sahihi, na uzisome kwa lengo hilo, zikusaidie kwenye hilo, lakini usije ukaona kwamba ndio umefika. Ziko ilmu ambazo ni ghaya, ni katika ghayat. Sasa utakiwa ufanye itkani katika na ubobee katika hayo, usibaki katika, yani nataka nitoe mfano kama mtu ambaye anajifundisha kuogelea ili kama tutokee jambo lolote baharini mathalan, atasafiri mathalan, ikitokea jambo ataweza kujipa msaada yeye mwenyewe au kuwasaidia watu, lakini ajifundisha kuogelea kwenye swimming pool, shabaki huko, ingia baharini kwenye chumvi, ndio utajua kwamba sasa wajua hujui. Kwenye maji yenye mapigo tofauti tofauti na mikondo tofauti tofauti, simeelewa? Lakini huku maji yako aina moja tu, kwa sampuli moja tu, utajidanganya sana huku. Wewe ingia kule kwenye bahari, alafu unajua kwamba waweza, ndio ujipima kule. Kuna vitu tofauti, vina tofauti, uzito, yani nadhani naeleweka katika hili. Kwa elimu pia iko hivyo hivyo, usibaki katika baadhi ya elimu za msingi, umesoma sio qatru, umesoma nini, ubaki hapo, lakini elimu za misingi ya dini hujui, elimu zile za ghaya wewe hujui, huna maarifa nazo, huwezi kuyahakiki masala kifiqhi. Fiqhi yako imebaki kwenye madhhabi fulani tu na kujua istilahati fulani katika madhhab. Hebu fungua, toka kwenye box, ingia katika bahari ya ilmu, angalie misingi ya kuweza kuyahakiki masala na adilla na tarjihi za masala. Usibaki hivyo tu umejifunga mikono ukajitia pingu ukajifungia mwenyewe. Kwa elimu inahitaji juhudi kubwa na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kufanya itikani katika misingi, ni jambo la budda minhu, na ndio maana tunawahimiza wanafunzi wasome hizo nahwu, wasome sarf, wasome balagha, wasome usul fiqhi, wasome mustalahu alhadithi na elimu zote za ala wazisome ambazo hazina uharamu ndani yake, kwa sababu ndio mwanzo mzuri. Lakini ni lazima ufanye ihtimamu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na istihdari ya maneno ya maulama na hasa sabiqun alawwalun, riwaya za masahaba na athari zao, tabi'in. Sawa, fanya bahthi katika masala, lete masala haya haya, leo nataka kuzungumzia bid'a, haya fanya bahthi, bid'a ni nini, taarifu yake ni ipi kisheria, migongano wanawachuoni, kwa nini wamegongana, sababu ni ipi, Yani nenda katika mambo kama hayo, zama huko, rejea kwenye vitabu, basi utalihakiki jambo hili vizuri. Ala, kumbe sunna ni nini, hivyo hivyo fanya kwenye mambo yote yanayojitokeza. Ukienda kwa utaratibu huo, leo umeshajua hili, umelihakiki kwa uzuri, limekusaidia. Kesho hili, kesho kutwa hili. Kwa hiyo ukikusanya hayo unayofanyia utafiti na kutabahari ndani yake, utajikuta umekusanya elimu nyingi. Na kama ukiwa wadokoa dokoa tuna kazi ya kuwasikiliza wale na wabeba, kwa sababu ulimsikia fulani kasema, wabeba. Huna muongozo katika, huna manhajia katika hiyo. Na bahthi lazima uwe na manhajia katika bahthi, uhakiki mambo katika njia zake. Kwa hiyo talibu ilmi atakiwa aishi namna hiyo. Hizi ni nasaha kwa tulabu ilmi, kwa duat. Kwa lazima wewe uwe rafiki wa maktaba, uwe rafiki wa vitabu, si kwa kusoma tu na kwa kufanya bahthi za kiilmu. Fanya bahthi za kiilmu, na wasaili za kisasa ziko nyingi za kukusaidia. Tumia wasaili hizo pamoja na elimu ulionayo. Tafiti katika masala, usizungumze tu hivi hivi. Pamoja na hayo yote na juhudi utakayofanya, natija utakayoileta ni kutokana na uwezo wako ulionao, kwa sababu ile ni thamara sasa ya kile ulichokisoma. Kwa ile natija utakayoihudhurisha inatokana na ule uwezo wako tayari ambao wewe uko nao, Allah amekujalia. Kwa hiyo si kila mtu atakayefanya bahthi anaweza kufika kwenye kina ambacho amefika fulani. Kwa hiyo watu watatofautiana hata katika kina cha kuzama katika mambo hayo, kutokana na nini? Na kile walichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bahthi yako inaweza kuwa ukaandika bahthi leo, baada ya miaka 10 ukajiona kama ile bahthi ni kama vile kaandika mtoto darasa la 5. Niandika nini hapa? Mbona upuzi namna hii? Ndio elimu ilivyo hiyo. Kila siku unajiona hiki kilichozungumza kina upungufu fulani, lakini pengine ukakizungumza au ukakiamini ukaona umezungumza, umefanya jambo la maana kweli kweli, kumbe ni nafsi yako ya kudanganya, kwa sababu ndio upeo wa akili yako, ndio upeo wa elimu yako. Sasa mimi sikwambii wale ambao wanashibishwa maneno kwa kusoma vitabu kimoja kimoja fulani fulani tu, hawataki kufanya bahthi katika mambo, wataelewa vipi hawa? Kwa hiyo watu wajitahidi kutafuta misingi ya ilmu, lakini wajue kwamba katika masaili ya ilmu ni bahari pana mno, watakiwa uyadhibiti yale mambo. Masala haya nataka kujua ukweli wake na undani wake. Mbona fulani kaandika hivi kitabu fulani, fulani kaandika vile, fulani kaandika vile. Kuwa huru sasa katika kuitumia elimu yako. Hebu na wewe ingia kule walipoingia wale, ingia leo uzame uangalie kuna nini, halafu pima uangalie maneno yanapokwenda, utapata faida kubwa. Hariri maneno yako vizuri, panga maneno yako vizuri. Si kile unachoandika kwamba wataka watu wasome, kwamba wapelekee uweze ukaandika vitu vingi kwa faida yako wewe. Na hii ndio marhala ya mwanzo ya talibul ilm. Unaandika na kufanya takiidi ya masai kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa kesho na kesho kutwa umekusanya hili, umechukua lile, umekusanya lile, lakini yote haya yanahitajia khalfia ya ilmu. Lazima uwe umerakiza katika ilmu, lakini pia ujue mifumo ya kufanya bahthi. Kuropoka tu hivi hivi si jambo la sawa sawa, ni kuto kuitendea haki ilmu na kuzungumza katika dini bila ya ilmu na basira, na ni wabali. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Swalini.